Ni kutoka uwanja wa Benjamin William Mkapa, ni nje ya uwanja, na kama unavyotazama hilo ni vibe la mashabiki wa Simba wakiwa wameshawasili hapa majira ya haya asubuhi hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 20 ya mwaka 2023. Na kama unavyotazama hapo kwenye TV yako ya Ink Media, mashabiki ni wengi kweli kweli ambao waliweza kujitokeza katika maeneo haya na watu wakiwa wanasubiri kwa hamu kabisa kuelekea kwa mashindano haya. Na ukumbuke kwamba hii ni mara ya kwanza katika ardhi hii ya Tanzania kuanzishwa kwa haya mashindano, na leo ni siku ya ufunguzi ambao ni Simba wenyeji wekundu wa Msimbazi, wana Lunyasi Simba wanaingia dimbani kucheza na Al Ahly kutoka pale nchini Misri, na huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza. Mashindano haya yatakuwa na hatua ya nyumbani na ugenini, home and away, na leo ndio mchezo wa kwanza ambao unaoenda kutarajiwa kuanza kwa masaa machache ambayo yanayofika hapo baadaye. Mashabiki ni wengi kweli kweli ambao waliweza kujitokeza katika maeneo haya ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kiukweli mazingira ya uwanja umeweza kuandaliwa kwa 100%. Hata ukitazama jeshi la polisi nchini Tanzania wapo makini kweli kweli kuangalia usalama wa raia na usalama wa mali za raia ambazo yeye atakazokuja nazo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na hata ukitazama makundi hayapo, na hapo uwanja wa Benjamin William Mkapa hakuna sehemu ambapo zinapouzwa tiketi. Tafsiri yake ni kwamba tiketi zimeshamalizwa mapema mno, na jana ukumbuke kwamba mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bwana Iman Kajula ameeleza kwamba tiketi zimeshamalizika na hapa uwanjani hakutakuwa na zoezi lolote lile la kuuziwa tiketi, na hilo kweli tumeliona hapa. Hakuna vibunge vingi ambavyo vinavyouza tiketi. Tiketi zote zimesha malizika na watu hapo wako makini kusubiri mageti yaende kufunguliwa hapo baadaye. Na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Kajula jana, amesema kwamba kuanzia majira ya saa 4 kamili za asubuhi ndiyo mageti yanaenda kufunguliwa na watu watakuwa sasa rasmi kwenda kuingia ndani humo kwenda kuwashuhudia wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba wakienda kutupa karatao ya kwanza katika mashindano haya ya African Football League ambayo hii leo ndiyo yanaenda kutarajiwa kuanza katika ardhi hii ya Tanzania. Kongole nyingi ziende kwa jeshi la polisi Tanzania. Kongole ziende kwa kamanda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Jumanne Muliro, naye pia ameweza kuimarisha ulinzi, trafiki naona wako imara zaidi, watu wote wakiwa makini kweli kweli kwenda kuhakikisha usalama katika mazingira haya. Na barabara hii ya karibu na uwanja wa Benjamin William Mkapa imeweza kufungwa, na kama unavyotazama hayo ndio manondo ama utepe huo umeweza kufungwa hapa, na lengo tu la kutokutaka watu kukatiza mara kwa mara. Na hata ukiangalia gate namba D kumewekwa block, kwa maana kwamba hakuna ule mkusanyiko wa watu wengi sana, tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia mechi zile ambazo zilizokuwa zimepita. Nje ya gate namba D kunakuwa na msongamano wa watu wengi sana. Sisi waandishi wenyewe wa habari huwa tunazagazaga hapo, huwa tunafanya kazi zetu kiweledi, lakini hii leo kumekuwa na utofauti huo, na kila kona kunaona kabisa usalama uko imara zaidi, na kila kona wale wafanya biashara wametengwa kabisa nje kidogo ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Ni kwa sababu tu ya kutengeneza usalama na ni kwa sababu tu kutokuwa na ile misongamano ya hapa na pale. Nikukumbushe tu kwamba hii leo rais wa FIFA atakuwepo hapa Gianni Infantino, pamoja na rais wa shirikisho la mpira barani Afrika Patrice Motsepe, naye pia atakuwepo hapa, bila kumsahau mkurugenzi wa ufundi wa chama cha nini shirikisho la mpira duniani FIFA Arsene Wenger, naye pia hapa atakuwepo, na rais wa Cameroon ambaye hapa namzungumza rais wa shirikisho la mpira wa Cameroon Samuel Eto'o, huyu naye pia atakuwepo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Lakini cha kushangaza naweza nikasema kwamba sio cha kushangaza, ni kawaida ya watani hawa watakapokuwa wanacheza mechi zao lazima kuwe na mtani. Tafsiri yake ni kwamba kwenye mashindano haya namuona shabiki wa Yanga naye pia akiwa anarandaranda katika maeneo haya.
Akiwa na randaranda maeneo haya ni kwa sababu tu ya kuja na yeye kuangalia nini ambacho kinachoendelea katika mazingira haya. Kwa hiyo nikwambie tu kuhusiana na watu wakiwa ni wengi kweli kweli na watu wakiwa tayari kwenda kuziangalia au kwenda kuziangalia dakika 90 za mchezo huu kuanza kwa siku hii ya leo. Na kama unavyotazama watu wakiwa wapo katika ubora zaidi na watu wakiwa katika muonekano mzuri zaidi. Tusubiri na tungoje tuone kile ambacho kitakachotokea hapo baadaye. Hii ni Ink Media, popote pale ulipojitokeza katika maeneo haya ya uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kiukweli mazingira ya uwanja umewezwa kuandaliwa kwa 100%. Hata ukitazama jeshi la polisi nchini Tanzania wapo makini kweli kweli kuangalia usalama wa raia na usalama wa mali za raia ambazo yeye atakazokuja nazo katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Na hata ukitazama makundi hayapo, na hapo uwanja wa Benjamin William Mkapa hakuna sehemu ambapo zinapouzwa tiketi. Tafsiri yake ni kwamba tiketi zimeshamalizwa mapema mno, na jana ukumbuke kwamba mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Bwana Iman Kajula ameeleza kwamba tiketi zimeshamalizika na hapa uwanjani hakutakuwa na zoezi lolote lile la kuuziwa tiketi, na hilo kweli tumeliona hapa. Hakuna vibunge vingi ambavyo vinavyouza tiketi. Tiketi zote zimesha malizika na watu hapo wako makini kusubiri mageti yaende kufunguliwa hapo baadaye. Na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Kajula jana, amesema kwamba kuanzia majira ya saa 4 kamili za asubuhi ndiyo mageti yanaenda kufunguliwa na watu watakuwa sasa rasmi kwenda kuingia ndani humo kwenda kuwashuhudia wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba wakienda kutupa karatao ya kwanza katika mashindano haya ya African Football League ambayo hii leo ndiyo yanaenda kutarajiwa kuanza katika ardhi hii ya Tanzania. Kongole nyingi ziende kwa jeshi la polisi Tanzania. Kongole ziende kwa kamanda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Jumanne Muliro, naye pia ameweza kuimarisha ulinzi, trafiki na waona wako imara zaidi, watu wote wakiwa makini kweli kweli kwenda kuhakikisha usalama katika mazingira haya. Na barabara hii ya karibu na uwanja wa Benjamin William Mkapa imeweza kufungwa, na kama unavyotazama hayo ndio manondo ama utepe huo umeweza kufungwa hapa, na lengo tu la kutokutaka watu kukatiza mara kwa mara. Na hata ukiangalia gate namba D kumeweza kumewekwa block, kwa maana kwamba hakuna ule mkusanyiko wa watu wengi sana, tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia mechi zile ambazo zilizokuwa zimepita. Nje ya gate namba D kunakuwa na msongamano wa watu wengi sana. Sisi waandishi wenyewe wa habari.